Kwa nje ya Qur'ani. Ikishakuwa Qur'ani tunaita tawafuqul alfaz. Imekuja kwa sababu gani? Riayatal wuqufi, tunalinda mziki huo. Angalia nyuma ulipotoka inakwendaje? Innaka laghawiyyun mubin takuna dhahiran lilmujrimin an takuna minal muslihin inni laka. Muona mziki, ndio maana imekuja hivyo. Asili yake inni minan nasihina laka, isingenoga inni laka minan nasihin. Hapiji vitu hivi kwa bahati mbaya. Qur'ani ni mfumo, yani haisemwi semwi tu kama chupaki. Hakika mimi kwako wewe ni katika wanaokutakia mazuri. Hakika mimi ni miongoni mwa wale wanaokutakia mazuri weye. Kimbia, fakhruj. Musa, kwa sababu tumesema fa asbaha fil madinati khaifan yataraqab, alipopata taarifa hii wakaifa la wakad qila, hapa nakimbia, alafu kujadili kweli si kweli, wakati huo nishakimbia. Kwanza nafanya nini? Kwanza nakimbia, alafu ndo najadili hivi zile habari kweli, wakati huo sipo, shaondoka. E bwana, wanakutafuta akina nani? Kwanza wananitafuta kwanza, kimbia, alafu tena kuuliza ushatoka. Kwanza unanitafuta akina nani? Ushakimbia wakati huo. Akina nani? Kwanza nimefanya nini? Hao wanatoka wapi? Shehe, haya maswali watakukuta, unatafutwa, kimbia. Mtasoma Yasini. Yasini dawa, lakini mbio uwe nazo mjomba. Unachokoza askari, unategemea utasoma Yasini, mbio huna, utakamatwa, utapigwa huku unasoma Yasini. Matokeo yake Yasin wal Qur'ani al Hakim min al jinnati wan nas. Mjomba, yulodondokea sio Yasini. Tahadhari hizi Qur'ani inatufundisha tuishi kwa nini, na ndiyo kitabu pekee chenye mlango mzima wa tahadhari. Kitabu chetu kina mlango huo, aya zaidi ya moja zinazungumzia hilo la tahadhari. Ya ayyuhalladhina amanu khudhu, be careful. Ya, ndio Uislamu. Wewe unadhani Uislamu wapi huko? Utakuwa Qur'an hujaielewa, Qur'an hujaielewa. Ishi kwa tahadhari. Kwa hiyo Musa naye fakharaja minha, akakimbia katika ule mji wa Farao, khaifan, tena amekimbia hali akiwa na woga mkubwa. Tumesema alkhawfu shay'un ghariziyun, woga ni kitu cha maumbile. Allah woga ameutia kwenye damu, woga haupo kwenye akili. Woga unaishi kwenye nini? Kwenye damu. Likitokea la kutisha, hata akiwa IGP ataogopa, alafu ndo atafute nini mbinu ya kufanya. Kwanza woga lazima umuingie, kwa sababu ni kitu cha kimaumbile. Ukiona wewe linatokea la kutisha hushtuki, wewe una tatizo, wewe una shida. Na ndio maana unaambiwa Mtume alitoka kwa kunyata, kama sio akuwa na woga angenyata. Kenda kujificha kwenye pango, ana woga. Alinyata na ama pale Maka, ananyata taratibu, chuga chuga, yataraka tena hali ya kivizia, yani akitoka kwa minyato ndio yataraka. Mwoga katoka yataraka, akivizia au kwa nini? Kwa minyato taratibu, angalia kuna kisikia chakara ndio hao nini, yatarakabu ya juu, sio yatarakabu ya chini. Fa asbaha fil madinati khaifan yataraqab, hali akisubiria kwa woga kitakachomkuta. Yataraqab, hali akitoka kwa minyato. Kunyata mnajua eh? Sio kuchukiza Wandengereko, maana kuna kunyata kwa lugha ya Wandengereko. Naye kanyata, yani anoji.
Ndio kunyata kwa wandengereko, hanogi, kanyata huyu naye. Kunyata maana yake atembea kwa woga woga namna hii. Ile aliyoieleza Mtume, man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzila ala inna sil'ata Allahi ghaliya ala inna sil'ata Allahi aljanna. Hadithi ya Imamu Muslim haina mushkeli, soma popote. Shali kusema dhaifu. Mtume Muhammad amesema yeyote yule atakayekuwa na woga katika woga ubinadamu, ndani ya kiza kizito cha usiku unatembea saa 7 saa 8 unaoga. Mtume anasema mtu kama huyu adlaja, anakwenda kwa spidi tena kwa woga woga namna hii. Waman adlaja, na mwenye kutembea kwa umakini na woga usiku, balagha almanzila, hufika salama aendako. Alafu ndo akatoa fumbo tena, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, amkeni, bidhaa anayouza Mungu very expensive. Mungu ana bidhaa anauza, bidhaa yake anauza ghali. Watu wanakaa machungwa, maboga ya futari na magimbi. Ala inna sil'ata Allahi aljanna, amkeni, bidhaa anayoiuza Allah ni nini? Pepo. Pepo ghali kuipata, ukumbane na ya kukumbana, urogwe, sijui ufanye hivi, wenzio wanalala wanaota, wanakula, we ndio kwanza unatafuta maji baridi ukaoge uswali, unateseka. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Bidhaa ya Mungu ghali, na bidhaa yenyewe ni nini? Pepo. Jipange ili upate pepo. Huwezi kuipata kiwepesi wepesi pepo ya Allah. Wamekuchapa tu kidogo unaama na msikiti wenyewe na madrasa someshi tena, vipi nimerogwa? Kaza shediriza. Uona huyo unasomesha watoto wa watu, hiyo kula bi rabbil nas bi rabbil falaq imeshuka kwa sababu gani? Sikarogwa mtu wa maana, sio wewe Mbugila Mbugila, karogwa mtu wa maana ndio zimeshuka hizo. Karogwa Mtume Muhammad, karogwa. Naelewa idadi ya milango ya moto hiyo, herufi 7. Karogwa, herufi 7 hizo milango ya moto. Nataka usirogwe. Siku unashtuka tu, unatafuta nini kimetokea, 8 ya usiku. Kila ukijitahidi unaipepea, nguvu hamna. Toka lini mambo haya ya Rabbi, la ilaha illa anta. Unabetua betua kidogo, nyiradi nyingi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, subhana alladhi ta'azzaza bil majdi. Aka kajilalia na habari. Wenyeji hao washachukia kila siku mawaidha tu, mawaidha tu, mawaidha tu, hatufanyi yetu. Wanakuja wanakuonja, wala nabiluwannakum. Tena tulisomeshana eh? Wala na, Mungu lugha alotumia ili usije ukadhani yaliyotajwa kwenye aya ile Mungu anatujaribu kwenye yale. Angalia lugha aliyotumia, wala nabeluwannakum bishaiin. Hiyo bau inaitwa bau lau, imekuja kudhamiri lau, ai wala nabeluwannakum walau bishaiin, hata kwa kitu kidogo, yani chochote kitakachokukuta bado Mungu kaita nini? Kidogo. Umevamiwa na majambazi, Mungu anasema kidogo kidogo tu, wala usishtuke, wala sio kubwa hilo. Wapo watu yamewakuta makubwa mno, alafu ndo akasema mimi. Mwione ilivyokaa hiyo lugha ya Qur'ani. Yani Qur'an nataka udadisi, ufanye uwe mdadisi. Wala nabeluwannakum bishaiin, alafu mim. Hiyo mim gani? Lilbayani watamthili, yani mfano kama hivi vilivyo, yani vilivyotajwa pale mfano. Inawezekana Mungu akakujaribu kwa vitu vingine sio vilivyotajwa pale. Mungu anakujaribu, anakupa binti mmoja mzuri hatari, fakhri ya mwanamke ndio mwanao wewe, alafu kila mtu anamtaka huyo huyo, anayemtaka kweli na anayemtaka hivi hivi. Mtihani huo. Anakuja mtu anamtaka binti yako mzuri hivi hivi, alafu ana hela.
Sio anakuja mtu kama Musa kwa sababu kafunua kisima umpe binti. Maana Mtume Musa utaona kafunua kisima anapewa jiko. Watu wamekunywa maji. Anakuja mtu pale ameshuka na gari hujawahi kuiona toka uzaliwe, inaitwa nini? Sio gari kila mtu anaijua. Kasoro Makonde alishindwa kutaja tu. Ilimshinda kusoma Toyota. Kila akiangalia na kanunua gari inaitwa yote yote. Toyota. Eta yote yote. Unamnyima binti yako. Anakwambia nazungumza naye kwenye akazungumza naye, hamna taabu baba. Tanambia tu makubaliano yenu, tanambia. Unamruhusu anaenda kwenye gari. Gari yote mtende. Hayaendi mambo mle. Hayawezi yakaenda. Kwa hiyo binti yako pia.